Karibu msikilizaji kwenye sehemu hii hapa ya tatu ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Innocent Killer, yani muuaji asiyekuwa na hatia. Katika sehemu iliyopita tumeishia pale ambapo mkuu wa polisi IGP alikuwa ameenda katika ile nyumba ambayo inasadika mwanae alikuwa amewekwa huko baada ya kutekwa. Alipofika kama ingia akamkuta kijana mmoja mdogo mdogo tu ndani amekaa kwenye kochi pale. Mzee, shikamoo. Kijana huyo alimpa heshima yake mtu mzima huyo ambaye alikuwa mbele yake. Hivi hata mtoto mmoja unaye mpaka kwenye huo umri wako? IGP akamuuliza kijana huyo akiwa anafungua vifungo vya koti lake na kukaa kwenye sofa ambalo lilikuwa jirani na huyo kijana. Salamu yangu inahusiana nini na mimi kukupa heshima yako kama mzee mzima? Vijana tukiwasalimia tunaonekana kama vile tunajipendekeza sana kwenu, lakini tukiwapita tu bila kuwasalimia mchelewe tena kusema kwamba si vijana tuna jeuri kubwa na dharau. Nadhani wazee sasa hivi kuna mahali mtakuwa mmechanganyikiwa kama sio kutokuwa sawa. Hiyo mada ya watoto inakujaje hapa? Kijana huyo aliongea kwa ujasiri mkubwa sana huku akiwa anakunja miguu yake kupiga nne ya kibosi. Wakati na umri kama huo kwako, kama ungenijibu hivyo basi mpaka sasa hivi ungelikuwa ni marehemu, hata kiongozi wako analijua hilo. Kwa sasa hivi naanza kuzeeka na ndio muda ambao kwenye mifumo ya nchi mnaingizwa vijana wa hovyo kama wewe. Inasikitisha sana ise. Kama CDF asingelikuwa ndugu yangu kwa huu ujinga wa kukupa nafasi mjinga kama wewe, ningemuua hata yeye. IGP aliongea kijasiri sana, kitu ambacho kilimkera sana kijana huyo. Alihisi kama vile anakosewa heshima na mzee huyo. Kijana wake mmoja alikonyezwa na kijana huyo akaruka na teke lake ili ampige nalo IGP kifuani kidogo kumpatia nidhamu ya kuwa na mtulivu anapokuwa kwenye himaya ya watu, lakini kitu ambacho kilitokea kiliwashangaza kweli kweli. Nini ambacho kilitokea msikilizaji? Basi hapa ndipo tunapoianza sehemu ya tatu ya msimu wa pili wa hii simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Innocent Killer, yani muuaji asiyekuwa na hatia. Director Oweni ndo ambaye niko nyuma ya maiki kujuza kila kilichojili katika simulizi hii, lakini Fabian Babuya ndo mtu aliyetunga simulizi hii tamu kweli kweli, muuaji asiyekuwa na hatia. Ndani ya Simulizi Mix YouTube channel kunaipata kwa uzuri kabisa, lakini hakikisha pia una download Android application inaitwa SMX hapo kunapata simulizi zetu kwa haraka zaidi bila kusubiri. Tuna pamoja kujua nini kilijili katika simulizi hii tamu kweli kweli iitwayo Innocent Killer. Unaambiwa mzee huyu alijivuta kidogo kwa nguvu na sofa nyuma. Kijana huyo alitua chini na kuteleza akiwa anajiandaa kunyanyuka. Mzee huyo alimpiga kibao ambacho kilimfanya mpaka sikio lake likachanika kana kwamba kuna wembe ulikuwa umepita hapo. Hata shavu la kijana huyo lilibaki na alama za vidole ambayo ndani yake ilikuwa na michirizi ya damu. Hakuwa akisikia lolote lile, sikio lake lilikuwa kama vile kuna mtu alikuwa anapiga ngoma ndani yake kwa maumivu ambayo alikuwa anayapata. Huenda bado hujui hata ambacho unakifanya bwana mdogo. Umezaliwa mimi nikiwa tayari na mtoto ameacha kunyonya. Leo wewe hapo unataka eti kunipandishia kibezi na huku unajua kabisa kwamba una moja kati ya mwanangu kwenye mkono wako. Ninaweza kukuua wewe hapo na watu wako wote humu ndani ya dakika 6 tu. Ila nimekuja kistaarabu kwa sababu nataka niondoke na mwanangu akiwa salama. Kama hukuwahi kuishi vizuri na wanadamu ukawajua, basi hakikisha kwamba unaanza kuvisoma kwanza vivuli vyao ili uweze kuzijua hata hatua zao zinaanzia wapi na zinaishia wapi, kwa sababu unaweza ukakurupuka kufuata tu kivuli bila kujua hatua za hao watu, ukasahau kwamba jua huwaga linahamisha upande wa vivuli, ukajikuta ukiwa unavuna bila kulima. Hiyo itakuletea madhara makubwa sana kwenye maisha yako na umri wako ukiwa bado mdogo sana. Maneno ya IGP yalimfanya kijana huyo ameze mate na kukaa sawa kwa heshima sana. Huenda alizana naongea na mtu wa kawaida sana kwa upande wake, ila haikuwa sahihi kabisa kama nafsi yake ilivyokuwa inamdanganya. Alikuwa yupo mbele ya mtu ambaye alionekanika kuwa mtu wa kutisha kweli kweli. Jina lako unaitwa Mombe Kitula. Umezaliwa miaka 26 iliyopita huko mkoani Tabora ambako wazazi wako walihamia wakiwa kama wafugaji. Kwa sasa hivi unaitwa kanali wa jeshi, ukiwa ni miongoni mwa vijana wadogo sana ambao wamebahatika kushikilia viti vyao ambavyo najua kabisa kwamba una miezi 6 tu ya kuweza kukichezea, maana huko mbeleni Utatamani hata ukiache mwenyewe ili tu uachiwe uhuru wako na uhai, lakini haitawezekana. Hata wanaokudanganya sasa hivi hawatakuwa na uwezo wa kukulinda wala kujilinda wao wenyewe. Nimekuuliza kama mtoto kwa sababu kubwa mbili. Ya kwanza, kama wewe ungelikuwa ni mzazi na una mtoto, ungeelewa jinsi ambavyo inavyouma pale mtu wa kawaida ambaye hata ajue huyo mtoto ulimpataje na ulipitia shida gani kumlea, anapomchukulia kikawaida sana huyo mtoto na kuanza kupangiwa cha kufanya juu ya mtoto wako ambaye una uchungu naye mkubwa sana na huenda upo tayari kupoteza hata maisha yako kwa ajili yake. Lakini sababu ya pili ni kwamba nimekusikitikia kwa umri wako huo, kama bado hauna mtoto na unaendelea kuyafanya haya, basi utakufa ukiwa huna hata damu yako ya kuweza kukulinda wala kuacha kumbukumbu yote duniani. Aya, niambie hicho ambacho ulichoniitia hapa. Mzee aliongea kwa sauti ya utulivu sana, tena kavu. Mbele yake kijana huyo ambaye alikuwa anaongea naye alikuwa ni kanali wa jeshi. Alikuwa ni kijana mdogo sana, lakini ndio hivyo, alikuwa yupo kwenye madaraka makubwa sana. Kwa maelezo yake ni kwamba kijana huyo alikuwa akitumika na mkuu wa majeshi bila hata yeye mwenyewe kujua madhara hicho ambacho alikuwa anakifanya. Mzee, naona mawazo yanakuchanganya sana. Mtoto wako yupo kwenye mikono yangu na bado unaleta jeuri? Au hujui kwamba upo na nani hapa? Kijana huyo aliongea kwa kicheko na hasira huko akitoa bastola lake mfukoni na kuiweka kwenye meza ambayo ilikuwa inawatenganisha kwenye hiko chumba. IGP alitazama kwenye kona ya hiko chumba, alitabasamu kwa hasira sana na alitegemea hicho kitu. Baada ya kuona kulikuwa na kamera, hivyo alijua kwamba huyo ambaye alikuwa mbele yake alikuwa ni mbwa tu, ila wafuga mbwa walikuwa wako mahali wakiangalia hilo tukio moja kwa moja. Maana yake ni kwamba kila ambacho walikuwa wanakiongea hapo moja kwa moja kilikuwa kinaonekanika na kusikika vizuri kabisa upande wa pili. Kijana wangu, kabla ya kulopoka sana, unatakiwa ujue unaongea na mkuu wa jeshi la polisi wa nchi nzima. Hizo uniform zako hapo zisikupagawishe sana, iko kichwa chako hicho ukajihisi kwamba umemaliza maisha. Kuna maana kubwa sana kwenye mchezo wa karata. Ule mchezo una kadi 54, lakini ushawahi kujiuliza kwamba ni kwa nini kadi ambazo zinatumika sana ni 52 pekee na zile mbili waga zinabaki kama za machaguo? Hiyo inamaanisha kwamba kwenye maisha kuna vitu ambavyo waga ni lazima vifanyike au vitokee ili mambo yaende, lakini kwenye vitu hivyo huaga vinakuwepo vitu vya machaguo ambavyo hakuna ambaye atakaye kulazimisha kuweza kuvichagua. Hivyo vitu ni wewe ambaye ndio unaamua kwamba uvichague na utavitumiaje. Na ndivyo hivyo vitu ambavyo hata kwenye karata zile kadi mbili za Joker huaga hazinaga ulazima, ila kama ukiamua kuzitumia basi inabidi ukubaliane na kila kitu ambacho kitakachotokea hapo baadaye. Wewe hapo unatumwa tu kufanya vitu ambavyo hata hujui chimbuko lake kwa sababu tu umeahidiwa nguvu na pesa, ila itafika wakati utamani kwamba ungevikataa vyote hivyo ukachagua kwa salama. Ni muda umepita mwanangu akiwa amelala sehemu mbaya kabisa namna hii. Natakiwa kuweza kumwaisha nyumbani haraka sana kwa sababu hata mamake hawezi kabisa kupata usingizi bila kumwona mwanae. Hivyo umefanya mpaka mke wangu asilale akiwa anajua kabisa kwamba anarudi na mwanae. Hili ni deni ambalo umelikopa kwangu na utalilipa tu. Niambie haraka sana unataka kujua nini kama ulivyotumwa, kisha unipe mtoto wangu niondoke naye. IGP kwa jamini kama vile alikuwa yupo kwenye nyumba yake. Alihitaji kijana huyo amuulize kile ambacho alikuwa anakihitaji kukijua kuhusu Jason na nafasi yake ya kuwa mkurugenzi wa usalama wa taifa. Kijana huyo alikuwa na jeuri kubwa sana, alipiga zake nne tena na kuanzisha kilichowakutanisha. Imewezekana vipi kijana dhaifu kama yule kuwa mkurugenzi wa usalama wa taifa? Maana majibu yako ndicho kitakachokuponyesha, kwa sababu hapa ulipo we mwenyewe una kesi ya kuweza kufoji nyaraka za serikali kuhusu nafasi ambayo kijana huyo anayo, lakini pia unatuhumiwa kwenye kifo cha mheshimiwa rais. Hivyo sipo hapa kuweza kukuhoji kama mtu ambaye nataka mazoea. Nimemshika mwanao na wala sijamgusa, ila ninataka uje hapa niweze kukuhoji na unipe sababu za msingi za haya mambo ambayo yanaendelea pamoja na huyo Jason kuwa kwenye hiyo nafasi. Maelezo ya kanali yalimfanya IGP akunje sura yake kwa hasira sana. Walikuwa wanataka kumuingiza kwenye kesi hiyo nzito na kumchafulia jina lake. Hapo sasa alianza kuelewa kwamba watu hao walikuwa serious sana na mambo hayakuwa mepesi kama ilivyokuwa na ICA. Yule sio dhaifu kama unavyosema. Yule sio mlaini kama wengi mnavyohisi, wala yule sio kijana mpole kama wengi wanavyodanganywa na sura yake.
Mimi siyajui mengi sana kuhusu yeye, ila hapo baadaye kidogo nitakutajia mtu ambaye atatakiwa umtafute ili awape historia nzima yule bwana mdogo, na huyo mkimpata ndiye ambaye atawapa kila kitu, kwa sababu yeye ndiye ambaye amemtengeneza yule mtu. Jina lake kamili anaitwa Jason Jafari. Ni mdogo wa damu kabisa wa mheshimiwa marehemu aliyekuwa jaji mkuu wa nchi ya Tanzania, Makiveras Jafari. Kwa wamezaliwa watu wawili tu kama ambavyo inajulikana, ila kwenye maisha yao kuna siri nzito sana ambayo tunaijua wachache sana. Yule bwana mdogo ni mmoja kati ya viumbe hatari zaidi kuwahi kuishi ndani ya ardhi ya nchi hapa ya Tanzania na huenda hata ulimwenguni kwa ujumla. Jason ni muuaji wa kutisha sana, tena zaidi yanavyoweza kuongelea hapa unapokuwa unanisikia. Kuhusu aina ya mauaji ambayo anayafanya, mimi niliwahi kushuhudia watu 10 ambao aliwaua, miili yao baada ya muda fulani ilianza kuoza, sio kwa uchawi bali ni kwa uzito wa hiyo ngumi waga inaathiri mfumo mzima wa upumuaji ndani ya mwili na kufanya hewa kushindwa kuingia na kutoka vizuri, hivyo kufanya baadhi ya viungo kuanza kujirundika sehemu moja na kuanza kuoza. Jason sio mhandisi kama ambavyo baadhi ya watu wachache wanaomjua wanavyoamini. Yule kasomeshwa sheria. Sheria ndio maisha yake na maisha yake ndio sheria. Anatajwa kuwa ni mmoja kati ya wanaume hatari zaidi kuwahi kupitia jeshi la nchi ya Ujerumani na Canada, huko kwa wadunguaji, na huko ndiko maisha yake ya kutisha yalikoanzia. Maisha yake yana mzunguko mrefu sana ambao hata mimi mwenyewe siujui wote, ila kwa kuwasaidia tu ili mumwachie binti yangu, mimi nitawaeleza kiufupi tu, kuongezea hapo kidogo, kisha nitawatajia mtu ambaye ndiye aliyemtengeneza huyo mtu kama maagizo ya kaka yake. Na IGP akawa anaendelea kuongea, alikatishwa na kanali huyo. What? Kaka yake? Yupi huyo? Maki mwenyewe. Unamaanisha jaji mkuu wa Tanzania? Ndio huyo huyo. No. Haiwezi kuwa kweli. Haiwezi kuwa kweli. Kijana huyo alibamiza mkono wake kwenye meza kwa hasira na kupinga kabisa hicho ambacho IGP alikuwa anakiongea kwake ulikuwa ni uongo wa wazi kabisa yani. Mpigie simu kiongozi wako, najua ananisikia hapa na kuniona. Kama atakubaliana na nilichokuwa nimekiongea hapa na nitakayokuwa nimeongea machache, basi nimtajie huyo mtu ambaye ndiye kamtengeneza huyo mtoto, kisha mimi niondoke zangu hapa na mwanangu. Maana bila huyo Jason hamtamjua kiundani zaidi, ila itakuwa ni hatari sana kwenu pia. IGP aliweka suti yake vizuri baada ya kuona alikuwa amebadilisha kunako watu hao, na sasa ilikuwa ni zamu yake kuvimba. Kijana huyo alimwangalia sana IGP akiwa anaweka kisasi kwenye moyo wake. Alinyanyua simu yake na kupiga upande wa pili kuona kama watu waliokuwa wamemtuma kazi wataafikiana na ombi la IGP Lusibulo Mtindiga. Kijana huyo ambaye alikuwa ni kanali wa jeshi, baada ya kauli hizo za dhihaka kutoka kwa IGP alinyanyuka kwa hasira sana, kwa sababu mzee huyo alikuwa anamchukulia kawaida mno. Alihisi kwamba yeye alistahili kuipata heshima ambayo ilikuwa inaendana sawa sawa na cheo chake kilivyokuwa, ila IGP kwake alimuona kama mbwa tu ambaye hakuwa na usemi wowote ule mbele ya bosi wake ambaye ndiye alikuwa mfuga mbwa mwenyewe. Aliweka moyoni hilo na kwenda mezani, akabonyeza namba kadhaa tu, simu iliita kwa muda mfupi tu kisha ikapokelewa upande wa pili. Habari za siku IGP. Ni sauti ambayo ilimfanya atulie kwa muda kidogo, kwani alihisi kama vile alikuwa anaota, hakuamini na ilikuwa ni nje kabisa ya matarajio ambayo yeye alikuwa nayo hapo. Ilisikika sauti ya kike upande wa pili ambayo ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa imekomaa haswa, kuonyesha kwamba ambaye alikuwa anaongea alikuwa ni mwanamke mwenye makamo kama sio kuelekea uzeeni. Hakuamini kile ambacho alikuwa anakisikia Mheshimiwa Rusibulo Mtindiga. Sauti hiyo ilimsafirisha mpaka mbali sana miaka ya nyuma kabisa huko. Uchache wa hadithi za kuvutia zaidi za mapenzi unatufanya sisi wanadamu tuhisi kwamba hatustahili kupenda wala kupendwa, lakini niamini mimi, sisi wanadamu tuna nafasi kubwa sana ya kuweza kudhihirisha kwamba hiyo kauli sio sahihi kabisa kwa kuishi upendo wenyewe kwenye maisha ya kweli. Nilichagua kuiharibu maisha yangu mimi kwa kuamini wewe hapo, na ndio maana nilikubali kila kitu hata kama ni kibaya kiweze kunitokea mimi hapa, lakini wewe uwe salama. Nadhani hapo ndipo nilifanya kosa kubwa zaidi kuweza kukuaminisha kwamba mimi sio chochote bila wewe. MD, hakuna nafasi hata ndogo kwenye maisha yangu ambayo nilishindwa kuweza kukupatia mapenzi yangu. Uliuchezea mwili wangu kwa namna unavyotaka wewe. Hakuna sehemu mwili wangu ambayo haikujui wewe, na kuna sehemu zingine unazijua zaidi kuliko hata mimi mwenyewe mwenye mwili wake.
Nilikuwa najua kwamba hata kama nina kazi kubwa ya kuweza kuokoa uhai wa mtu, ila pale ambapo wewe ungeniita basi sikuwa na uwezo wa kuweza kukupinga wala kwenda kinyume na wewe. Lakini umenilipa nini MD? Na kuuliza wewe umenilipa nini? Ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa na majuto na machozi mazito sana ya mwanamke ambaye alikuwa yupo kwenye upande wa pili wa nondo, kwenye eneo ambalo huwaga linaogopwa sana na wananchi kuweza kufika. Mtu yupo tayari kutaja kila ambacho anakijua yeye, lakini sio kuruhusu kwenda karibu na hizo nondo. Ilikuwa ni moja kati ya sehemu za kutisha sana ya gereza ambalo walikuwa wanafungwa watu wenye makosa makubwa sana ya jinai kama kuhujumu uchumi wa nchi, ugaidi na mauaji. Mwanamke huyo alikuwa anatoa lawama zake, uso wake ukiwa umeloa machozi mengi sana. Upande wa nje ya nondo hizo alikuwa amesimama kijana mmoja safi sana ambaye alikuwa yupo kwenye suti yake nzuri ya kifahari, na ndio huyo ambaye alikuwa anapewa hizo lawama na mwanamke huyo bila kujulikana kwamba alikuwa amemfanyia nini huyo mwanamke mpaka ifikie kiwango cha kumpatia lawama zote hizo. Sawa, mimi ni mjinga, mimi ni mshamba, na mimi ni chombo cha starehe kwako, na ndio maana leo hii umenitenda kwa haya malipo ambayo unanipatia mimi. Mimi naenda kunyongwa muda huu hapa ninavyokuwa naongea na wewe, lakini kumbuka tu ipo siku nitarudi kwa ajili yako. Hata kama sio leo, ila kwenye maisha mengine mimi nitakuja. Wewe subiri tu. Na siku ambayo nitarudi nitakuja kukuonyesha kwa mfano halisia kabisa kwamba ni kwa namna gani maji huwaga hayapo sawa na mafuta. Mimi nimepoteza kazi yangu kubwa sana ya uhakimu kwa sababu ya usaliti wako wewe. Leo nimeonekanika mimi ni kituko mbele ya watu kwa ajili yako wewe. Kosa lako linachukua maisha yangu na unaniangalia tu ukiwa upo kwenye suti zako tu hapo hizo pamoja na hao mahawala zako. Sitaki kukuona tena kwenye maisha yangu. Naenda kufa. Ila ikumbuke hii sauti pamoja na hii sura yangu. Ipo siku itarudi, na siku nitakayorudi nitakuzilishia kwamba mwanamke mpole anapokuwa anafanywa jambo baya, basi kama akiamua kulipa hilo deni ambalo ulikopa kwake, hata shetani waga anakaa pembeni kupata mafunzo. Nenda, sikutaki tena kwenye maisha yangu shetani wewe. Ipo siku nitakuwa kwa mkono wangu mwenyewe, na kama ikitokea kuna mwanamke yeyote atakuja kuwa na wewe, basi huyo mwanamke hawezi kupona mbele yangu, nitamuua na familia yake yote. Hakikisha unaishi mpweke bila mwanamke, iwe kama malipo ya ulionifanyia mimi. Kama nikija kurudi kwenye maisha mengine nikakuta una mwanamke mwingine, nitamuua. Ikumbuke sauti yangu vizuri, nilikupenda sana MD, ila nitarudi nikiwa kama shetani. Likumbuke hilo MD. Hiyo sauti ambayo alisikia mara moja tu kwenye simu ambayo Kanali Mombeki Tula alikuwa ameipiga mara kusikojulikana, ndio ambayo ilimrudisha kwenye kumbukumbu Lusibulo Mtindiga. Alikumbuka mbali sana miaka hiyo alipokuwa kijana mtanashati. Mwangwe wa sauti hiyo uliendelea kujirudia kwenye masikio yake, akawa ameyafumba macho yake. Alifumbua macho yake ambayo yalikuwa na machozi sana. Ilikuwa ni nadra sana kumkuta mzee huyo yupo kwenye hiyo hali, hata kama angefiwa na nani, lakini leo mbele ya kamera alikuwa anamwaga machozi kwenye macho yake. Ilimpelekea kuwaza mbali sana miaka hiyo ambayo kulikuwa kuna mwanamke ambaye alimpenda kuliko alivyokuwa anaipenda hata nafsi yake au ndugu zake. Maisha yake yote aliyawekeza kwa mwanaume huyo. Alikuwa tayari kufanya jambo lolote kwa ajili tu ya kuweza kumfanya mwanaume huyo afurahi, lakini malipo yake ya mara ya mwisho yalikuwa ni hayo ya kuishia kwenye nondo za gereza na ahadi ya kunyongwa kama hukumu ya kosa ambalo alikuwa amelifanya. Lakini mwanamke huyo hakuishia tu kulia, bali alimwambia mwanaume huyo kwamba yeye ndiye ambaye alikuwa amemfanya kuingia kwenye kesi ambayo ilikuwa hata haimuhusu kabisa. Kwa ajili ya mapenzi yake kwa kijana huyo alikubali kuibeba hiyo kesi, ila matokeo yake baadaye kijana huyo alikuja kumkataa kwa maelezo yake yeye mwenyewe, hivyo akawa hana msaada wote ule zaidi ya kuenda kunyongwa. Sasa aliponaje? Sabrina, bado mnaishi? IGP akauliza kwa sauti ya kigumizi sana na wasiwasi mwingi, jasho lilikuwa linamtoka kwa wingi sana.
kwenye uso wake. Mimi bado ninaishi na huenda naishi vizuri kuliko hata zamani. Na maisha mazuri sana. Napata kila ambacho mimi nakihitaji na naweza kusema kwamba ni miongoni mwa wanawake wachache sana wenye mafanikio makubwa sana hapa duniani. Aliongea kwa sauti ya kijasiri sana mwanamume huyo upande wa pili. Ilikuwaje au kunyongwa wakati hata vyombo vya habari vilitangaza kabisa kwamba tayari ulikuwa umeshauawa, na kama ulipona ulikuwa wapi miaka yote hii? IGP bado alikuwa anaona kama vile yupo kwenye moja kati ya ndoto na muda sio mrefu angeweza kuamka. Mtamba alisema kwamba kila mbuzi atakula kulingana na urefu wa kamba yake, hakuwa mjinga. Kwenye maisha kila ambacho kinakuja kwako huwaga kina maana yake kubwa sana. Ila wewe ndo ambaye unaweza ukachelewa kuelewa kwamba ni kwa nini ulikuwa umeletewa hicho kitu, na huenda hata usielewe kama kilikuwa kina umuhimu wote ule kwako mpaka siku ambayo utakihitaji, lakini hautakuwa na uwezo wa kuweza kukipata tena, na ndipo utaelewa kwamba hicho kitu ulipaswa kukitunza kwa gharama yote ile. Unasema cha nini wenzako wanauliza utakipata lini? Mimi sikufa siku ile. Mimi bado ninaishi na ndio maana mpaka leo hii unasikia sauti yangu, ila kuna mambo mengi sana juu ya hii historia ya maisha yangu, ila umefanya kosa moja kubwa sana ambalo nilikuonya mara ya mwisho kwamba haukutakiwa kabisa kuja kuishi na mwanamke mwingine kwenye maisha yako. Na ubani nilikuja kugundua kwamba kumbe yule mwanamke ulikuwa naye hata kabla yangu, hivyo ulikuja kwangu kwa ajili ya kufanikisha malengo yako tu ukiwa tayari una mambo yako kichwani. Kwa sasa hivi nakujua sana. Najua familia yako yote na nakuahidi nitaanza na mmoja mmoja mpaka wataisha, kisha utakuwa ni wa mwisho ukipata maumivu makali sana kama ndio yapitia mimi. Huyo mama upande wa pili aliongea kwa sauti kavu sana akiwa hana hata tone la masiara kwenye moyo wake, kisasi bado kilikuwa kinaishi. Sabrina, shh. Sijaongea na wewe ili tuanze kuzungumzia mambo ya nyuma. Nimepokea simu yako kukuambia kwamba ombi lako limekubaliwa. Tupe maelekezo yote ambayo unayajua pamoja na kututajia huyo mtu namna ya kuweza kumpata, kisha uondoke na binti yako, maana kama ni kumuua mpaka sasa hivi ningeshamuua tayari, ila nimechagua kuanza na mambo ya muhimu kwanza, kisha nitaanza kucheza na hiyo familia yako hiyo mmoja mmoja. Huyo aliyekuwa anaongea upande wa pili hakuwa yule ambaye zamani hakuwahi kabisa kuwa na kauli mbele yake. Huyo alikuwa ni mtu mwingine kabisa ambaye alikuwa anazingatia zaidi maslahi ya kazi na sio mazoea. Hivyo IGP alipewa onyo kwamba hakutakiwa kuanza kuleta mazoea wakati watu walikuwa hapo kazini na hawakuwa na muda wa kupoteza. Yule mtoto amekuwa mkurugenzi wa usalama wa taifa kwa miaka 5 sasa. Aliingia kwenye hiyo nafasi akiwa bado ni kijana mdogo sana, sasa miaka 25. Ni kijana ambaye ni mwelevu na ana uwezo mkubwa sana kuanzia kichwani mpaka kwenye ufanyaji wa maamuzi. Hicho ndicho kilichomfanya mpaka akapewa hiyo nafasi kubwa kwenye nchi, licha ya kuwepo watu wengi sana wenye uwezo, ila kuna vitu hawana uwezo wa kuweza kumfikia kabisa. Kipi hasa ambacho kilifanya mpaka mtoto mdogo kama yule akapewa hiyo nafasi, na kwa nini alifichwa fichwa sana mpaka leo hii anafichwa fichwa? Shida ni nini? Hapo sasa sauti ya upande wa pili ilibadilika. Ilisikika sauti nzito sana ya mwanaume ambayo hakujua kama ilikuwa ni ya nani, kwa sababu ilikuwa inakuja kama vile kuna kifaa kilikuwa kinaichuja. Mipango ya kila kitu walikuwa wanaijua watu watatu. Nitakueleza yale machache kwa hawa wawili, kisha huyu watatu ndiye mtu ambaye nimesema kwamba nitawatajia ambaye ndiye kamtengeneza huyo mtoto. Mtu wa kwanza alikuwa ni Shadrack Okoe, lakini wa pili alikuwa ni Mark Veras Jafari. Shadrack nadhani mnamjua kwamba ndiye mheshimiwa rais ambaye aliuawa siku chache hapo nyuma, na Mark ndiye ambaye alikuwa ni kaka yake na Jason. Mark alitaka huyo mtoto asiwe mtu wa kawaida kwa sababu ya historia ya kutisha sana ya maisha yake yeye na huyo Jason. Hawa kwao walizaliwa watatu na sio wawili kama ambavyo kila mtu duniani anajua. Mark ndiye wa kwanza, lakini Jason hakuzaliwa mwenyewe bali walizaliwa mapacha wawili wa kufanana. Enzi hizo baba yao alikuwa ni askari kanzu ambaye alikuwa akipenda sana kuifanya kazi yake kwa weledi mkubwa sana. Kwenye kufanya kazi yake alikuja kugundua mambo ambayo hayakuwa mazuri yaliyokuwa yanafanywa na baadhi ya viongozi wa serikali, hivyo akataka kuanika wazi mbele ya sheria ili sheria ifuate mkondo wake. Watu hao baada ya kujua kwamba mtu huyo alikuwa anaanza kuingilia kwenye mambo yao, waliamua kumwahi mapema sana na kumuua. Lakini kwa baadaye walikuja kugundua kwamba askari huyo alikuwa ana familia yake ambayo muda wote hakuwahi kabisa kuiweka hadharani, ila baada ya kufuatilia kwa kina Walikuja kugundua kwamba alikuwa ameificha kwenye kijiji kimoja huko Tabora, na inasemekana kwamba huenda alifanya hayo yote kwa sababu alijua kwamba siku zote msema kweli ni adui wa wengi, na huenda siku yoyote ile wangeitafuta na kuiua familia hiyo, na ndio maana alichukua tahadhari mapema. Baada ya watu hao kujua uwepo wa familia hiyo, wakati huo Mark alikuwa na umri kidogo wa kuweza kujitambua, hivyo yeye ndiye ambaye alikuwa ni kama kaka kwa hao wadogo zake. Watu hao walisafiri kwenda mpaka iko kijiji ili kuweza kuitafuta familia, na walifanikiwa kuweza kujua sehemu walikokuwepo. Ujio wa watu hao ulikuta kwenye nyumba hiyo alikuwepo tu mke wa askari huyo. Kijana Mark alikuwa amembeba ndugu yake mmoja na alikuwa anazunguka naye maeneo yenye miti miti hivi ili kuweza kumfanya mdogo wake huyo asilie, na hapo ndipo alishuhudia msafara wa magari ukiingia kwao na watu wakashuka huku akiwa na silaha mkononi. Kimbia, kimbia, kimbia! Kijana huyo Mark akiwa na mdogo wake, hiyo ndio sauti ambayo yeye alikuwa amesikia kwa mbali sana kutoka kwa mama yake, kisha kukawa kimya baada ya kusikia mlio wa risasi. Alitamani sana kurudi, ila alikumbuka kwamba kwenye mkono wake alikuwa ana mdogo wake mmoja, na hiyo ishara ya mama yake ilimaanisha kwamba alikuwa anatakiwa kukimbia mbali na hilo eneo kuhakikisha kwamba mtoto huyo anakuwa yuko salama, na hicho ndicho alichokifanya. Alizama kwenye hiyo miti na kukimbia kuelekea mbali na hilo eneo. IGP alihema kidogo wakati anaendelea kuelezea historia ya kijana huyo ambaye ndiye Jason mwenyewe. Umesema kwamba walikuwa mapacha, huyo mwenzake alipelekwa wapi? Sauti ile ya kiume upande wa pili ilisikika ikiunguruma kwa nguvu sana. Aliliweka koo lake sawa akiwa na wasiwasi sana kwenye nafsi yake. Mwanae alikuwepo kwenye mkono wao, hivyo hakuwa na ujanja wote ule zaidi ya kusema ukweli kwa watu hao kama ambavyo walikuwa wanataka wao. Baada ya Maki kukimbia na mtoto mmoja ambaye alikuwa naye yupo kwenye mikono yake, mtoto mmoja alibaki ndani ya nyumba akiwa na mama yake, wakati Mark akiwa anatoka na mmoja. Mama huyo baada ya kusikia milio ya magari na vishindo vya ujio wa watu, alimviringisha mtoto huyo kwenye kikapu kidogo hivi ambacho kwa chini kilikuwa kina tobo, na aliamini kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tobo hilo lingemsaidia mwanae huyo aweze kupumua, na kwa muda huo alikuwa amelala. Alijaza nguo kwa juu na kukimbilia chumbani. Watu hao walivyofika ndani ya nyumba hiyo walikagua kila sehemu mpaka ndani ya chumba ambacho alikuwepo mke wa askari huyo. Walimuuliza kuhusu wanaye, akajibu kwamba alikuwa amewasafirisha kwenda mjini kwa baba yao, na muda huo walikuwa njiani kukaribia na kwa baba yao, hivyo hawakuwepo hapo. Bila huruma hata ya kuigiza, wanaume hao wakambaka mwanamume huyo pamoja na kumuua, kisha wakawasha moto kwenye nyumba hiyo ili ionekanike kwamba ilikuwa imeungua na moto. Basi kwa baadaye sana Mark akarudi na kukuta nyumba yao ikiwa imeteketea. Alilia sana, ila alibahatika kuokota kitambulisho cha mtu mmoja miongoni mwa wale wanaume ambao walikuwa wamekuja pale. Lengo lake la kurudi alikuwa anataka kujua usalama wa mama yake na mdogo wake. Alifanikiwa kuona tu mwili wa mama yake ukiwa unaendelea kuungua, ila hakuona mwili wa mdogo wake, hivyo aliishia tu kwenye majonzi mazito sana kijana Mark. Na hapo aliamua kuondoka kabisa eneo lile, kwani kwa moto ambao alikuwa ameukuta hapo alikuwa na imani kwamba kama mama yake ndiye ambaye alikuwa ameungua vile, basi mtoto atakuwa ameteketea kabisa. Kwa hiyo mtoto alikufa walipona. Upande wa pili ulikatisha simulizi ya IGP na kuuliza swali ambalo lilikuwa linatakiwa kuweza kupatiwa majibu. Hakufa mpaka leo yupo hai. What? Ndio hivyo. Huyo mtoto naye pia anaishi, kwa maana ni kwamba wote wawili hao mapacha wapo hai. Hilo linawezekana vipi? Mbona wangekuwa wameshajulikana? Wakati watu wanawasha huo moto waliondoka kwa sababu walihakikisha kwamba mwanamke huyo alikuwa tayari amekufa, na wao waliondoka kuwahi mjini ambako walijua kabisa kwamba watafanikiwa kuweza kuwakuta watoto hao ili wawaue, wasiache ushahidi kwenye hiyo familia. Lakini mtoto yule aliishi pale. Wakati moto ukiwa unaanza kukolea, moshi na joto vilikuwa vimetaradadi, ilimfanya mtoto huyo kukosa hewa na kushtuka kutoka usingizini na kuanza kulia. Kelele zake inasemekana kwamba zilimfikia mtu mmoja ambaye wagi inasemekana kwamba alikuwa na ugonjwa wa akili, japo habari hizi hazijawa na uhakika mpaka leo hii, ila inasemekana kwamba mtu huyo ndiye ambaye alimuokoa huyo mtoto na kuondoka naye kwenye lile eneo, na hivyo ndivyo alivyoweza kupona. Kwa sasa hivi yuko wapi huyo mtoto? Hilo jibu hata mimi sina. Kuna taarifa zinadai kwamba Jason pekee ndiye ambaye mpaka leo hii anajua kwamba huyo ndugu yake yuko wapi. Wewe umejuaje kama anajua hilo?
Sina hakika sana, ila kila kitu kimeandikwa na kimehifadhiwa kwenye diary moja ambayo alikuwa ameandika Mark mwenyewe na kwenda kuificha sehemu ambayo alimwahidi mdogo wake kwamba siku ambayo yeye atatoweka hapa duniani basi ahakikishe kwamba anaipata na kuisoma hiyo diary, kwa sababu ina kila kitu kwenye maisha yao. Sasa diary inahusika nini na yeye kumjua ndugu yake? Naweka diary anayo yeye kwenye mkono wake. Kama ameisoma basi mpaka sasa hivi anajua kila kitu ambacho kilitokea, ila kama hajaisoma basi atakuwa hata ajui kama yeye hakuzaliwa peke yake bali walikuwa ni mapacha. Kwa nini Mark alifanya yote na kumficha huyo mdogo wake ambaye anampenda sana? Hapo ndipo ilipo sababu ya kuweza kumfanya kijana huyo kutengenezwa kuwa mtu wa hatari sana, na Mark mwenyewe pamoja na kumsomesha sheria kwa nguvu sana. IGP aliongea huku akiwa anajifuta jasho na kuangalia saa yake. Muda ulikuwa unazidi kwenda, lakini hakuwa na namna zaidi ya kuweza kueleza watu wote taarifa hizo ili arudi na mwanae akiwa salama. Na kusikiliza, alijibiwa kwa sauti nzito kumaanisha kwamba alitakiwa kuendelea kuongea. Mark baada ya kufanikiwa kuweza kuondoka siku ile, alibadilisha kila kitu kuanzia majina yao ya kuzaliwa mpaka na ukoo. Na maisha yaliendelea kuanza upya kabisa, na mdogo wake akiwa anajua kwamba kwenye familia yao ya watu watano walikuwa wamebakia wao wawili tu. Hivyo jukumu la kumlea huyo mdogo wake lilikuwa ni juu yake yeye. Alipambana sana huku akiwa anaendelea kuhangaika kumtafuta na kumjua yule mwanaume ambaye alikuwa amedondosha kitambulisho chake siku ile wakati mamake akiwa anauawa. Kwenye kuyaishi maisha yake alikuja kugundua kwamba yule mdogo wake mwingine hakufa bali alisaidiwa na kuokolewa na mtu ambaye inasemekana kwamba alikuwa na ugonjwa wa akili. Hivyo alichoamua kukifanya kwa ule wakati ni kuweza kumwacha yule mtoto huko huko alikokuwa ili ajitahidi kupambana na huyo mmoja, ili mambo yakiwa angalau basi atamfuata huyo mwingine, maana kwa wakati huo hata nauli ya kurudi kule alikuwa hana. Na isitoshe alijua kabisa kwamba kama alikosa kuuawa basi watu wao watakuwa wanamtafuta sana, na kama angeonekanika sehemu yoyote ile basi yeye na ndugu zake ambao walikuwa wamebaki walikuwa wanauawa. Hivyo ilikuwa ni bora zaidi kwake kumlinda huyo mmoja kisha atamtafuta mwingine. Kile ambacho alikuwa anakipitia kwenye maisha yake alikuwa anakiandika chini kwa herufi na kila tukio. Baadaye alianza kumtafuta yule mwingine, lakini hakufanikiwa kabisa kumuona huyo mtoto. Hata baadaye alipokuwa amekuja kuwa na pesa alimtafuta sana, ila wakati akiwa anakaribia kufariki kuna siku aliniambia kwamba huyo mtoto anadaiwa kwamba kwa sasa hivi yupo Zanzibar huko na alikuwa anataka amfuate, ila kwa bahati mbaya iliyokuwa mbaya alifariki kabla hata hajatimiza hilo. Alikuwa anatoa maelekezo kwa kila herufi ya IGP. Hujatupa sababu kubwa ya kuweza kumfanya yeye kuhitaji huyo mtoto aweze kuwa hivyo na nafasi ya kuwa mtu hatari sana kama unavyosema. Sauti hiyo ilikuwa inamkumbusha swali la msingi ambalo ilionekana kama vile alikuwa analikwepa hivi. Kuna mambo makubwa mawili ambayo yalimfanya Mark afanye hayo maamuzi, ila jambo la tatu kwa sasa hivi ndilo kubwa zaidi na ndilo ambalo limemfanya kijana huyo kuwa hapo kwenye nafasi ya juu. Jambo la kwanza ni kisasi. Kwa kile ambacho baba yake na Mark alifanywa na mama yake pamoja na kuwatenganisha na ndugu yao mmoja, Mark aliweka nadhiri ya kuja kuhakikisha kwamba mtandao wote ambao ulihusika na hayo matukio kwenye familia yake unaisha na kufutwa kabisa. Sasa angefutaje sasa na yeye hakuwa na mabavu? Hapo ndipo aliamua kuwekeza kwa mdogo wake ambaye ni Jason. Jambo la pili ni mwendelezo wa jambo la kwanza. Kwenye hii dunia ambayo haina huruma, alijua kabisa kwamba ipo siku na yeye pia atakuja kufa, na kama ikiwa hivyo huyo mdogo wake nani atakayemlinda? Maana yake mlinzi wa maisha yake anatakiwa kuwa ni yeye mwenyewe. Hapo pia ilitengenezwa sababu ya pili ya kumfanya Jason akaisomea sheria ili aweze kujilinda mbele ya mtu yoyote yule, lakini sio hivyo tu, bali asiwe mnyonge, kwa sababu siku zote mwenye sheria ndiye mwenye kisu kikali. Sababu mbili zilikuwa zimeeleweka kwa watu hao, na kwa sasa hivi walikuwa wanasubiri sababu kubwa ya tatu ambayo alidai kwamba ndiyo ambayo ilimpandisha bwana mdogo huyo hapo juu. Sababu ya tatu mimi sijui, ila hii ni sababu ya taifa. Hii sababu mkitaka kuijua ni lazima muwapate watu wawili au vitu vitatu. Mtu wa kwanza ni Jason mwenyewe. Mtu wa pili ni huyu ambaye nitawatajia ili mumjue Jason na maisha yake ya kutisha hayo. Lakini kitu cha tatu ni muipate diary ambayo alikuwa ameandika Mark, na bila shaka mpaka sasa hivi ipo kwenye mkono wa Jason. Hivyo nyie ndio mtakaoweza kuamua sasa mnataka mpite kwenye njia ipi kati ya hizo. Ni siri nzito zilikuwa zinaendelea kutoka leo mbele ya kamera. IGP hakuwa na ujanja zaidi ya kumwaga mchele kuhusu kijana wake huyo ambaye pia alimpenda kama mwanae, ila hakuwa na namna ili kufanikisha kumuweka mwanae salama. Tunampatia wapi huyo mtoto? Mimi siwezi kujua kwa sababu waga nampata mpaka akiamua tu mwenyewe kunitafuta. Alijibu kwa kujiamini, ila moyo wake ulikuwa unakosa kabisa utulivu. Sasa kwa nini kama alikuwa amewekwa kwenye hiyo nafasi wamfiche? Kuna sababu ipi ya kuweza kumpatia mtu nafasi kama hiyo alafu bado akawa anafichwa fichwa tu sana namna hiyo? Hata wewe ambaye unaongea hapo na mimi wakati huu, sidhani kabisa kama ungelidhika kuongozwa na mtoto mdogo kama yule. Huenda ungehitaji nafasi yake iwe yako, au usingekubali kumuona akiwa anafanya maamuzi makubwa kwenye sehemu kubwa za usalama wa nchi, na ndio maana hakuwekwa wazi. Kwa hiyo aliwekwa pale kwa ajili ya nchi au kulipa kisasi cha familia yake. Yupo pale kwa ajili ya vyote. Kwa hiyo mtoto kama yule anaweza kafanya nini cha ajabu kwenye taifa hili? IGP aliangalia kwenye kamera akiwa ana uhakika kwamba huo upande wa pili mtu huyo alikuwa anamuona vizuri sana. Hivyo alitaka kumsisitizia jambo. Kama hata wewe upo kwenye huo msafara utakufa vibaya sana. Omba tu Mungu usiwepo. Hiyo miezi 6 ambayo mmepewa inaweza kuwa ni mingi kuweza kuitaja kwenye midomo, ila huenda ni siku chache sana kwa sababu hamtapata nafasi ya kuendelea kuishi tena baada ya hapo. Leteni mwanangu, nadhani nimejibu maswali yenu, na sasa hivi nataka niwatajie huyo mtu ambaye ndiye amefanya hayo mambo yote ambayo yapo nyuma ya Jason. Alitamka na kuweka kituo, hakusikia sauti yoyote ile. Kulikuwa kuna utulivu mkubwa sana. Alikuwa anasubiriwa tu yeye aweze kumtaja huyo mtu. Francisco Michael, alijibu akitamka bila hata kigumizi. Nini? Unamaanisha TK? Upande wa pili kwenye simu ulisikika mvunjiko wa kitu kama meza ya kioo. Mwanaume ambaye alikuwa anapewa taarifa hizo alionekanika kwamba alipaniki sana, ndio maana alivunja meza hiyo kwa taharuki sana. Yes, ndio huyo. Hapana, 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 hapana. Huyo mtu alishakufa miaka zaidi ya 5 ambayo imepita. Leo hii anakuwaje hai? Hilo haliwezekani kabisa kamwe. Sauti hiyo ambayo ilikuwa ni nzito sana upande wa pili ilikataa kabisa hilo jambo na kudai kwamba hakukuwa na ukweli wowote kuhusu uwepo wa mwanaume huyo ambaye alikuwa na uhakika kabisa kama alikuwa ameshakufa. Huyo ndio mtu pekee ambaye anaweza kukusaidia kukujibu maswali yako yote, kwa sababu ndiye ambaye anamjua vizuri huyo mtoto. Kwa sisi ambao tupo hai, huyo mtu yupo hai, na Mark alinihakikishia hilo hata kabla ya kufa kwamba mwanaume huyo yupo hai na ndiye ambaye alimkabidhi Jason kwake. Hivyo kazi yenu kubwa kwa sasa hivi ni kumtafuta huyo mtu ambaye hata mimi sijui anapatikana wapi. Nimetimiza maswali yako, nipe mwanangu niondoke. Kumeanza kupambazuka sasa hivi, nimekaa sana ile eneo. Alimpa mtu huyo jibu ambalo lilimwacha kinywa wazi, ila wakati huo huo pia alikuwa anahitaji kuwahi nyumbani kwa sababu alikuwa amechelewa sana na mkewe angelikuwa ni mpweke kupita maelezo. Mombeki, mwache aende. Sauti ile ilisikika vizuri na kijana huyo alimkonyeza kijana wake mmoja ambaye alitoka hiyo sehemu na kuelekea chumba kingine. Leo saa 3 asubuhi, kaeni karibu na vyombo vya habari. Yasinta Kobe ambaye alikuwa ametekwa muda huo atakuwa yuko uraiani. Mtamuona hadharani. IGP aliongea kwa kujiamini huku akiwa ananyanyuka na kufunga vifungo vya koti lake. Alikuwa amekaa hapo kwa zaidi ya masaa 4. Upande wa pili ulitaka kuhoji kuhusu hicho kitu, lakini mawasiliano yalikatika baada ya kuona mtoto wa IGP ameletwa hapo na kijana mmoja. Binti huyo hakuamini baada ya kumwona baba yake mbele yake, alimkimbilia huku akiwa analia sana. Alimkumbatia kwa hisia. Wakati huo mzee huyo alichukua funguo yake kwa yule kijana ambaye alikuwa amempokea kule barabarani, kisha akaondoka na mwanae akiwa salama kabisa. Maelezo ambayo alikuwa ametolewa na IGP Lusibulo Mtidiga akiwa anahojiwa na kanali wa jeshi Mombeki Tula yalikuwa yanaonekanika moja kwa moja upande wa pili kutoka hapo walipokuwa.
Upande huo wa pili, watu hao walikuwa wanaangalia tukio hilo moja kwa moja mubashara kwa msaada wa kamera bora kabisa ambazo walikuwa wamezitegesha hilo eneo. Lakini hawakuishia hapo tu, bali tukio hilo lilikuwa linaonekanika moja kwa moja mpaka kwenye sehemu ambayo ilikuwa ni nyeti sana, the 15 Great Walls, huku watu wengi wakiwa wanapajua kama the 15 Flowers Producer. Upande wa pili alikuwa amekaa mwanaume ambaye siku hiyo alikuwa kwenye mavazi yake na hakuwa mwingine bali ni CDF Jaiwelo Mkupi Makobilo. Pembeni yake alikuwa amekaa mwanamke ambaye makamo yake yalikuwa yameenda kidogo, maana umri haukuwa rafiki sana kwake, lakini kutokana na ukwasi ambao alikuwa nao yeye bado alikuwa analipa tu kwa namna ambavyo alikuwa amejitahidi sana kujitunza. Baada ya simu hiyo kukatika, wote walibaki wakiwa kimya kabisa humo ndani. CDF alikuwa na hasira sana kwenye uso wake. Mwanamke huyo alijua hilo, hivyo alisogea karibu na mwanaume huyo na kuanza kumkandakanda kwenye mwili wake. Unaonekana bado nampenda sana huyo mpuzi, CDF alitamka kwa sauti yake nzito sana ambayo ilikuwa na hasira sana za kutosha ndani yake. Kabla ya kuwa na wivu kiasi hicho, unatakiwa kuelewa kwamba yule ndiye alikuwa ni mwanaume wangu wa kwanza kabisa na ndiye mwanaume ambaye amenifundisha mapenzi. Hivyo kumtoa moja kwa moja inanitesa sana, japo nishamsahau na siwezi kabisa kufanya naye chochote kile tena. Hata kama ningeweza kumkuta akiwa yuko uchi bila nguo, namchukia sana. Mwanamke huyo ambaye alikuwa akiitwa Sabrina aliongea kwa sauti ya upole akiwa anasogeza ulimi wake karibu kabisa na shingo ya CDF. Hakuwa mbishi sana. Baada ya kupata muwasho kwenye shingo yake, alimgeukia mama huyo na wakajikuta akiwa ameingia kwenye dunia nyingine kabisa ya mapenzi ambayo walidumu kwa saa zima, na ndipo walipoachiana, kisha kila mtu akavaa nguo zake. Natamani ningemuoa mapema sana kwa sababu anaelekea kuwa kama kikwazo kikubwa sana kwa sasa hivi juu ya mipango yetu. CDF akiwa anamalizia kuiweka sawa kombati yake, alikuwa anaongea huku akiwa anamkadiria mwanamke huyo ambaye alikuwa yupo kwenye nguo ya ndani tu. Alikuwa ni mrembo sana na umbo lake halikuwahi kabisa kuisha. Kila alivyokuwa anaongezeka namba za miaka ndivyo alivyokuwa anazidi kuwa mrembo zaidi, na ndicho hicho ambacho hakikuacha kumtoa udenda mzee huyo ambaye alikuwa ni mkuu wa majeshi. Ungelikuwa na dhambi nyingi sana. Jana fika kumwibia mwanamke wake na bado uhitaji kumuua. Kuna wanadamu na roho ngumu sana nyie. Mwanamke huyo aliongea akiwa anamgeukia mwanaume huyo kwa mshangao sana. Kama alishindwa kuweza kumthamini mwanamke mzuri kama wewe, acha ulimwengu mfundishe namna ya kuweza kumthamini mwanamke. Hiyo ndio sababu ambayo ilikuwa imenisukuma mimi kwenda kukutoa kule ndani kwa siri kabisa, kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye nilikuwa nakupenda sana tangu nikiwa bado kijana, wakati ule ukiwa upo na MD. Na hata sijui ulimpendea nini mpuzi yule, ila nashukuru kwa sasa hivi upo kwangu na uwaga na kuchukulia kama mke wangu. CDF alikuwa anajichekesha na kumsogelea huyo mwanamke, kisha akampa juisi ya miwa kwenye mdomo wa huyo mwanamke ambaye alimuhusudu na kumpa cheo cha mke. Kikubwa sana ambacho napaswa kuweza kukizingatia ni kuhusu wanangu. Mwanamke alitamka huku akiwa anaangalia picha kwenye simu yake. Oden Mkupi Makobilo pamoja na Asha Rose Mkupi Makobilo. Hawa walikuwa ni watoto wake wa damu ambao alikuwa amezaa na mwanaume huyo ambaye alikuwa pembeni yake, ila hiyo ilisalia kuwa ni siri yao watu wawili tu. Hakuna mtu mwingine yote yule ambaye aliwahi kuijua wala kuipitia taarifa yake. Hata watoto wenyewe walikuwa wanajua mama yao alishakufaga muda mrefu sana, na hivyo baba yao alikuwa ni mgane. Ila haikuwahi kuwa kweli kuhusu hilo, kwani mama yao mzazi alikuwa yu buheri wa afya kabisa, na huenda walikuwa wanapishana naye mara nyingi sana. Watoto wapo salama kabisa, nadhani muda ukifika utatakiwa kuweza kukutana nao na wajua ukweli kwamba mama yao hajafa, yupo hai kabisa na wanaweza kukutana naye. Uwaga nawaonea huruma sana kwa sababu wanaishi wakijua kabisa kwamba hawana mama, lakini mama yao yupo. Upo tu hapa na una afya yako nzuri kabisa. Inaniuma sana mimi kuishi mbali na wewe ujue. Walikuwa wanaongea kwa hisia sana watu hao wawili ambao walikuwa na mambo yao ya siri sana, hususan kuhusu familia yao. Kuwa mama ni jambo bora zaidi kwenye maisha ya kila mwanamke, na huenda ni ndoto ya karibia kila mwanamke duniani ambaye yupo hai kuwa na familia yake bora, hususan watoto. Mimi wanangu sina hata uwezo wa kuweza kuwasiliana nao na au nikapata hata nafasi ya kuweza kuwapikia chakula japo mara moja tu kwa mwaka mzima. Hivi unayajua maumivu yake wewe? Usije ukahisi kama mimi naishi kwa amani kabisa kama unavyokuwa unaishi wewe.
Nimechoka kuishi mbali na watoto wangu na nimechoka pia kusubiri. Kama unaona kwamba hatuwezi kuwa pamoja, naomba tu nikutanishe na wanangu, hata kama watanichukia kwa kuhisi kwamba nilikuwa nimewakimbia, ila wakinijua tu kwamba mimi ni mama yao, kwangu itakuwa inatosha sana na nakuomba sana kwa hilo. Alikuwa anatoa mpaka machozi mwanamke huyo. Hakuna kazi ngumu kama kuwa mwanamke, una watoto na hawajui kama wewe ndiye mama yao. Mwanamke ndiye mtu mwenye uchungu zaidi kwa watoto, hivyo alikuwa anapitia wakati mgumu sana kuweza kuyaishi hayo maisha bila watoto wake kuwa karibu au kujua kwamba uwepo wake. CDF alimsogelea na kumkumbatia mwanamke huyo kwa anampa ahadi ya kulitimiza hilo pale tu mambo yatakapokuwa sawa. Talifanya kazi hilo mapema, lakini naomba kwanza tumalize hili ambalo liko mbele yetu. CDF alizuka kwa kubadilisha story ili wasiendelee na hiyo mada ambayo haikuonekana kabisa kuifurahia na kusikiliza. Hivi haya maelezo ya MD wewe umeelewa? Mimi ndiye ambaye nilikuwa napaswa kuuliza wewe rafiki yake. Wewe ndiye mtu ambaye waga unajisibu sana kwamba unamjua yule kwenye kila ncha ya maisha yake. Sasa inakuwaje siri nzito kama hizi huzijui kabisa? Mwanamke akamuuliza CDF swali ambalo lilimfanya ainamishe kichwa chini. Alikuwa akijinasibu sana kwamba anawajua sana hao ndugu zake kuanzia maisha yao ya zamani mpaka sasa hivi. Sasa ilikuwaje asiwe anapata taarifa za muhimu kama hizi? Hilo jambo limenifanya nijisikie vibaya sana ese. Kwa namna nilivyokuwa nikiishi na wale watu, nilihisi kwamba wananichukulia kama miongoni mwa mkono wao wa kulia, lakini kitu cha ajabu inaonekana kwamba wananijua mimi kuliko hata nilivyokuwa nafikiria, na huenda wanajua kila kitu kuhusu mimi. Hii inaanza kunipa mashaka sana kama jambo hili litawafikia wananchi. Alikuwa na hofu kiasi moyoni CDF baada ya mwanamke huyo kumkumbushia kuhusu hilo jambo la kwamba yeye alikuwa anapaswa kuwa na taarifa za kutosha kabisa za wenzake. Kwenye maisha yako unatakiwa kuweza kumwogopa sana mtu ambaye anajua wewe ni mjinga, alafu yeye ndiye anajifanya kwamba ni mjinga kwako. Huenda kila hatua ya maisha yako wanakuwa wanajua na wanasubiria tu siku akiamua tu kuwasha kiberiti tu bomu lilipuke upande wako. Hao ni watu ambao mmekuwa wote kama kweli walikuwa hawakujui na walikuwa wanakuchukulia kama ndugu, nahisi kwamba wasingelikuwa na kushirikisha kwenye mambo yao ambayo yanaonekanika kabisa kwamba yalianza muda mrefu sana mpaka sasa hivi ndo unaanza kuyasikia tena kwa kudonolewa donolewa tu punje punje chache chache sana. Mwanamke huyo alimuuliza swali jingine CDF ambalo lilimfanya ajiulize mara mbili. Alikaa kimya kwa muda kidogo kisha akamwangalia mwanamke huyo kwa makini sana. Wewe ndiye ambaye ulikuwa na ukaribu sana na MD mkiwa mko watu ambao mlikuwa mnapendana sana. Nadhani wewe utakuwa unamjua zaidi pengine hata kuliko mimi. Je, na wewe pia haya mambo unayajua na uliamua tu kunikaushia au na wewe umeyasikia tu kwa mara ya kwanza? CDF alihisi huenda mwanamke huyo anaweza kuwa na taarifa zaidi yake yeye, na ndio maana alimuuliza hilo swali. Namba machache sana ambayo ninayajua kuhusu yule mwanaume. Zamani wakati ule tulikuwa tunapendana sana, alikuwa ni mwazi sana kwangu, na hicho ndicho ambacho kilinifanya mimi nimpende sana tena sana. Ila baadaye nilikuja kugundua kwamba yule hakuwahi kuwa mwazi kwangu kabisa kama nilivyokuwa namchukulia. Hilo nilithibitisha baada ya kugundua kwamba alikuwa na mwanamke kabla yangu mimi, ambaye hata wakati nipo naye bado alikuwa naye na sikuwahi kabisa kujua, na hata baada ya mimi kuweza kuhukumiwa kunyongwa aliendelea na yule mwanamke. Hapo ndipo nilipoanza kushtuka na kujua kwamba mtu huyo hakuwa mwepesi wa kuweza kusema mambo yake kama nilivyokuwa nadhani. Kitu ambacho unatakiwa kuweza kukijua kuhusu yule mtu ni msimamo wake pamoja na imani yake. Wakati mara chache sana inatokea anamwamini mtu. Mwanaume huyo aliweka kituo baada ya kuongea kidogo kisha akaendelea. Wakati anamchukua muda mrefu sana mpaka aje akuamini na kukupa siri zake, na atakuwa amesha kuchunguza sana mpaka wakati huo. Hiyo ndio sababu hata mimi mwenyewe licha ya kuwa naye kuna mambo mengi sana siyajui kuhusu yeye, na inaonekanika kwamba nyuma yake kuna watu ambao wanampa kiburi cha yeye kuwa ni mjeuri sana kiasi hicho. Sasa kama kuna watu nyuma yake, basi kitu cha kwanza kabisa inatakiwa kwanza kuweza kuwajua hao watu ili kuweza kumdhoofisha, na wakati huo atatakiwa kuweza kupitia wakati mgumu sana kwenye maisha yake ili akose muda wa kujipanga. Mwanaume huyo alitulia baada ya kuongea mambo mengi kwa mkupuo. Unataka kufanyaje? CDF alimuuliza mwanamke huyo ambaye alikuwa anamuona kama mkewe kwa mshangao baada ya kuona huenda mwanamke huyo alikuwa na mpango mzuri hata zaidi yake. Mwanamke alichukua remote na kuwasha skrini ambayo ilikuwa iko mbele yao. Hapo alionekanika mtu akiwa juu ya daraja la Tip Top usiku wa manane, kisha akafyatua risasi ambayo ilitoka kwenye gari aliyokuwepo Mheshimiwa Rais Shadrack Okoe. Sura ya mdunguaji huyo ilionekanika yote na ilikuwa ni ya IGP Lusiburo Mtindiga. Huyu anajifanya ni mjanja kuliko sisi. Sasa tunachokifanya, hii video itaachiwa na wananchi watajua kwamba yeye ndiye ambaye alikuwa amehusika moja kwa moja na mauaji ya rafiki yake, na hiyo itampa mzigo wa mauaji ya watu wote wawili, maana hata jaji mkuu ataonekanika kwamba yeye ndiye ambaye alikuwa amemuua. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumepiga sehemu mbili kwa mkupuo. Maelezo ya mama huyo yalimwacha CDF njia panda kidogo, japo hilo tukio halikuwa geni kwake, maana hizo video hata yeye alikuwa nazo. Lengo la kufanya yoyote ni lipi? Labda kuna sababu kubwa mbili za kuweza kufanya yoyote. Sababu ya kwanza, kama akipelekwa mahakamani lazima kuna watu ambao watakuja kumtetea na hao ndio ambao tutaanza nao sisi. Lakini pia sababu ya pili, huyo anaonekanika kutumika sana na hao watu kutimiza mambo yao. Maana yake ni kwamba kama asipokuwepo kuna mahali ambapo patayumba, hivyo huo ndio utakuwa ni muda ambao tutautumia kuweza kujua wapi tulikuwa tumekosea, na kila ambaye atajitokeza ataondolewa mara moja na kutueleza hao wenzake wako wapi. Mwanaume huyo alitamka kiujasiri huku akiwa anatoa tabasamu la kutosha. Lakini CDF alitaka kutamka jambo, mwanamke wake akamwahi. Hauna haja ya kunieleza, najua mambo makubwa yanayokusumbua ni mawili. Jambo la kwanza ni kwamba huamini au umechanganyikiwa baada ya kusikia kwamba Francisco Michael yupo hai. Unajiuliza imewezekana vipi na ndiye awe chanzo cha haya yote. Lakini jambo la pili, mpaka sasa hivi umepigwa na butwaa kuhusu historia ya huyo mtoto na kujiuliza kama ni kweli au ni historia ya kupikwa tu. Usijali, hayo tutayaongea wakati mwingine, kwa sasa hivi mimi naenda. Mwanamke aliongea huku akiwa anatoka humo ndani. CDF ni kama vile hakuwa hapo, mawazo yake yalikuwa yako mbali sana. Mambo mawili ambapo mwanamke alikuwa ameyagusia moja kwa moja alikuwa amemchoma sana moyoni, kwani huo ndio ukweli wenyewe. Tukitoka hapo msikilizaji, twende upande mwingine kabisa wa simulizi. Ni kule ambako Jason alikuwepo. Mimi wala sijakuonea kuuliza jambo la kujua kuhusu watu watatu, na wewe kuulizwa hapa havihusiani kabisa. Kama ni hivyo basi ningekuua bila hata kukuuliza chochote kile. Nina muda mchache sana wa kuweza kukaa hapa. Nipe hizo taarifa, nikuache ujisaidie na maisha yako. Jason alikuwa ameinama hiyo sehemu ili waongee vizuri, maana mwanaume huyo kwa kile ambacho alikuwa amekutana nacho hakuwa hata na uwezo wa kuweza kutoa sauti ikamfikia mtu ambaye alikuwa yuko umbali wa mita kadhaa kutoka hapo chini alipokuwepo. Humu hatupo wengi sana kwa sababu ya uwepo wa hao watu watatu. Na kama hawapo ulinzi waga unakuwa ni mkubwa sana hapa, lakini pale wanapokuwepo basi ulinzi waga unakuwa ni wa kawaida tu, kwani wao tu wanatosha kulinda eneo lote ambalo wanakuwepo. Huku nje tulikuwa wawili tu basi, ila ndani wapo watano au watatu. Vyumba vyao vipo karibu na alipo mwanamke huyo, lakini wawili ni walinzi pia ni wapishi, hivyo uwaga muda mwingi wanakuwa hapo sebuleni, na hapo unaweza ukawapata na hao watakueleza kwamba ni wapi mwanamke huyo yupo. Alivyomaliza tu kutamka hiyo kauli, aliguswa kwenye eneo la shingo na akatulia. Alizimishwa ili asije akatoa taarifa yoyote ile kwa hao wenzake ambao walikuwepo humo ndani. Jason alianza kutembea bila wasiwasi baada ya kujua kwamba nje hakukuwa na mtu yoyote yule. Alisogea mpaka ulipo mlango wa kuingilia ndani ambapo alikuta ukiwa umefungwa kwa ndani na kulikuwa na kiza totoro ambacho kilipunguzwa na mwangaza wa televisheni ambapo ilionekanika kwamba kuna mtu alikuwa anaangalia. Aligonga mara moja na kutulia. Kulikuwa na ukimya mkubwa uliokuwa umemfanya ajiulize kama huyo mtu wa ndani hakusikia au ilikuwa ni jeuli tu ama mtu huyo aliamua tu kupotezea. Hali hiyo ilimpa uamuzi wa kugonga tena kwa nguvu mlango huo. Alisikia mtu akisonya kwa ndani na mjongeo wa hatua kadhaa za ujio wa mtu huyo mlangoni zilisikika kwa mbali. Alielewa Huenda alimkatisha mtu huyo usingizi wake kama sio kile ambacho alikuwa anakitazama. Kelele za mlango huo kufunguka ndizo zilimpa taarifa kwamba mtu huyo wa upande wa ndani alikuwa amefika kwenye huo mlango, hivyo alikuwa anatakiwa kuweza kujiandaa kumpokea mwanaume mwenzake huyo. Kuna nini mpaka unagonga na usiku wote usimeshaambiwa kwamba upige simu kama kuna tatizo? Mwanaume huyo ambaye alikuwa yupo upande wa ndani bila hata kuangalia ni nani ambaye alikuwa yuko mbele yake, alikuwa ameanza kujiongelesha mwenyewe kwa kuonyesha kuchukizwa na mwenzake kugonga mlango majira ya usiku wa manane kiasi hicho, lakini hali ilimbadilikia baada ya kunyanyua uso wake na kuangalia vyema mtu ambaye alikuwa yuko mbele yake. Aliona utofauti na ule ambao alikuwa ameuzoea, kwani wenzake walikuwa wako ndani ya uniform za jeshi, hivyo kuona mtu ambaye alikuwa na nguo nyeusi kwenye mwili wake ilimtia shaka sana na kumpa taarifa kwamba hakuwa mwenzao. Alitaka kurudi nyuma ili kujihami baada ya kuona hali ya usalama sio ya kuridhisha sana, ila alifeli kutekeleza mipango yake hiyo baada ya kuvutwa nje kwa nguvu kubwa sana. Jason alitaka kumpiga mtu na bega lake, lakini mwanaume huyo alikwepa na kujirushia pembeni, hivyo mlangoni alibaki Jason na mwanaume huyo alikuwa yupo nyuma. Jason aliuvuta mlango huo na kurudisha vizuri ili wamalizane huku huku nje bila kuamsha wa ndani. Huku ndani ikiwa inasikika sauti ya redio ambayo ilikuwa imeunganishwa na televisheni ambayo alikuwa anaangalia mwanaume huyo. Nani wewe ambaye unakuja huku bila taarifa yote ile kama ni kwako? Alitamka akiwa anamkagua Jason kila sehemu, ila cha ajabu ni kwamba hakujibiwa. Jason alidunda chini na kujigeuza kwa double kick moja kali sana ambayo ilimfanya mwanaume huyo ainame chini na kukwepa, kisha ulifuatia mtama mkali sana akiwa bado hajatua chini, ila bado mwanaume huyo aliukwepa licha ya kumaliziwa na buti la kifua na kutua chini. La Jason alisikitika sana. Alishangaa anawezaje kurusha mateke zaidi ya mawili na kumkosa mtu. Mwanaume akiwa chini alijigeuza kwa sarakasi na kusimama akiwa ameshikilia kifua chake. Alipata maumivu makali mno. Alijigusa kifuani kwa nguvu kupooza maumivu na kuupanga mkono wake. Michezo ya ngumi aliipenda, hivyo alitabasamu na kumfuata Jason ambapo alihesabu mpaka tatu tu. Akarusha ngumi ya kwanza ikatoa kwenye mbavu za Jason. Alikuwa ameganda hata kuikwepa ngumi hiyo. Mwanaume huyo alihisi kama vile amepiga jiwe. Akamwangalia Jason haraka usoni, alikuwa amesimama tu hapo hapo. Mwanamume akarusha ngumi nzito ya kifua, alidakwa mkono wake. Mkono uligeuzwa kama vile kamba. Alipata maumivu makali sana ambayo yalimpelekea kushindwa kuvumilia. Alitaka kupiga makelele ya kuhitaji msaada baada ya kuona vile kuendelea kupambana na nafsi yake mwenyewe angekufa, kwani alijidanganya tangu mwanzo kwamba anamudu mtu huyo, na ndio maana hakuhitaji hata msaada wa wenzake, ila aliona mambo yanaenda kumwelemea. Kabla ya kutoa sauti, alishindiliwa na ngumi kwenye kifua. Alitapika damu ambazo zilimrukia kidogo Jason kwenye kifua chake, japo hakuwa na muda nazo. Alimpiga mwanaume huyo mtama mkali sana wakati akiwa anataka kudondoka. Alipigwa na goti kali sana kwenye kifua chake. Ilisikika tu ka, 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 mvunjiko wa mifupa ya kifuani. Alifika chini akiwa ameshapoa zamani. Jason alijifuta kidogo kwenye kifua chake kisha akageuka na kusukuma mlango wa hiyo sehemu. Aliingia mpaka sebuleni ambapo aliwasha taa za hapo na kuongeza sauti ya redio kwenye mkono wake akiwa na kisu kidogo akiwa anakizungusha taratibu kabisa. Sauti ya mziki ilikuwa ni kubwa sana kiasi kwamba ilianza kuwa kero humo ndani. Sauti hiyo ilimwamsha mtu ambaye alionekanika kwamba hakuwa mbali na hiyo sebule. Huenda kuamka akiwa bado na wenge la usingizi na akaruhusu hiyo hali iendelee kumtafuna. Alifanya moja kati ya kosa kubwa sana, kwani alikuwa akitembea huku usoni akiwa mwingi wa usingizi. Hata tembe yake ilisadiki kabisa kwamba kama sio sauti hiyo kubwa ya mziki basi asingekubali kuamka. We mjinga, unawekaje sauti kubwa namna hiyo na usiku mpaka eti tunashindwa watu kulala hapa? Nilishakwambia acha huo ulevi wako, uelewi kabisa wewe. Alitamka akiwa anampita Jason ambaye alikuwa amekaa kwenye sofa. Akili yake ilikuwa imemwelekeza kwamba huyo alikuwa ni mwenzake. Alizima kila kitu hapo na kugeuka ili akazime na taa. Hapo ndipo aliposhtuka baada ya kuhisi utofauti ndani. Mavazi ya mwanaume ambaye alikuwa yuko mbele yake yalikuwa tofauti sana na yale mavazi ambayo wao walikuwa wameyazoea. We na aliuliza kwa kigugumizi akiwa anageuka nyuma kuona kama kuna mtu mwingine zaidi ya huyo, ila alijiaminisha kwamba alikuwa mtu mmoja tu.
Unataka kujua kama mimi ni nani? Nijibu, sio kwamba nakubembeleza, ni lazima unijibu. Alitamka kwa nguvu sana, akiwa anahisi mtu yule alikuwa amekuja hapo kwa bahati mbaya humo ndani. Kutisha kwake kulimletea matatizo bwana. Namna ambavyo Jason alijivuta kwa nguvu kusogea hapo alipokuwepo yeye, hakuamini kama mtu alikuwa amemfikia. Alipigwa goti la mguu ulioteguka muda huo huo, hakupewa nafasi ya kupumua vizuri, akashindiliwa teke la tumbo lililomnyanyua mpaka kwenye redio ambako alipasua redio na TV yake ambayo ilikuwa iko juu. Hakuelewa kama alikuwa anapigana na binadamu mwenzake au hilo lilikuwa ni jini mbele yake. Purukushani hizo zilizalisha kelele nyingi sana humo ndani. Waite hao watatu wanamlinda huyo mwanamke. Jason aliongea akiwa anamsogelea mwanaume huyo ambaye alikuwa anajikongoja kuinuka. Tumevamiwa! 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 Alipiga makelele ambayo hayakuchukua hata sekunde 30, vikasikika vishindo vya watu ambavyo vilikuwa vinasikika kwa mbali sana. Kama masikio yake asingelikuwa na hisia kali sana za kuweza kusikia vitu kwa utulivu, basi asingeweza kuwasikia watu hao wakati wakiwa wanakuja. Jason alitabasamu na kwenda kukaa kwenye sofa baada ya kuwa na uhakika kwamba watu wake walikuwa wanakuja muda huo. Waliingia wanaume watatu wakiwa kwenye mavazi meusi, japo nyuso zao zilikuwa hazijafunikwa. Mmoja kwenye mkono wake alikuwa ana bastola, wa pili alikuwa na bisu kubwa jeupe na watatu hakuwa na kitu chochote kile. Wote walipigwa na mshangao sana baada ya kumwangalia kijana wao ambaye alikuwa yupo chini na mtu ambaye alikuwa ni mgeni humo ndani ndiye ambaye alikuwa amekaa kama vile ni kwake yani. Naam. Unaambiwa mtu mmoja kati yao alikuwa na asili ya nchi ya Marekani, huku wawili wakiwa ni watu weusi. Jason aliwaangalia watu hao zamu kwa zamu kwa msisitizo na umakini mkubwa sana. Miili yao kwa jinsi ilivyokuwa imekaa ilionyesha kwamba walikuwa ni watu wa kazi sana isivyo kawaida. Umefanikiwaje kujua kwamba sisi tupo hapa? Mmoja wao mwanaume ambaye alikuwa na asili ya Afrika aliuliza akiwa anageuka na kuwatazama wenzake. Naam, huyo ndo Jason bana. Unadhani amejuaje? Tutajua katika sehemu ya 4 msikilizaji ya msimu wa pili tukiwa tunaendelea. Mimi ni Director Owen, lakini Fabian Babuya ndo mtunzi wa simulizi na kusimulia. Lakini Simulizi Mix ndo andaji. Ukiingia pale S Mix app na ipata sehemu inayofuata sasa hivi na unaendelea kupata burudani ya ukata na shoka. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677 062012. Tukutane katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 4 ya msimu wa pili, Innocent Killer, yani muuaji asiyekuwa na hatia.